DJ Zinhle ambaye amezaa na AKA mtoto wao aitwaye Cairo amefunguka hisia zake kutokana na kifo cha rapa huyo ambaye amezikwa Jumamosi iliyopita huko Johannesburg, na ilitokea baada ya kupigwa risasi Ijumaa ya wiki ya juzi huko Durban na kusababisha huzuni kubwa sana nchini Afrika Kusini pamoja na Afrika kwa ujumla. DJ Zinhle ameweka picha na video ambayo inamuonesha AKA akiwa amembeba mtoto wake, lakini vile vile video ya mtoto huyu Cairo ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 7 tulimshuhudia akilia kwa uchungu siku ya Memorial ambayo ilifanyika huko Johannesburg. DJ Zinhle ameandika, Kiernan, samahani kwamba umeporwa muda wako na mtoto wako na Nadia na Kai. Stefan, mama yako, Stefan ni mdogo wake AKA, mama yako Lynn Forbes, baba na sisi sote. Ningetoa chochote kwa Cairo awe na muda zaidi na wewe Kiernan. Fikra ya yeye kuniuliza maswali inanivunja. Nitafanyaje pindi atakapokukosa na kukukumbuka? Tafadhali muangalie na muombe Mwenyezi amuongoze Bongani wakati tukimlea binti yetu. Bongani ndo mpenzi wake wa sasa ambaye pia wamejaliwa mtoto pamoja. Mara ya mwisho niliyokuona uliniambia jinsi unavyojivunia jinsi tunavyoshirikiana kulea vyema. Tulikuwa tumetoka mbali, ingawa iliwapa changamoto watu wengi jinsi tulivyoweza kushirikiana kulea vizuri. Haikuwa kuhusu jamii ama sisi, mara zote ilikuwa ni kuhusu binti yetu na ni nini bora kwake. Haraka tulijifunza kuwa tofauti yetu isingekuwa mzigo kwa mtoto wetu. Makosa yetu yaliyopita hayakuweza kumnyima binti yetu furaha ya utoto yenye upendo kutoka kwa baba na mama. Nina furaha kuwa tuliliweka sawa hilo. Ni kama vile ulijua kuwa hautokuwepo karibu vya kutosha. Asante kwa kumpenda jinsi ulivyofanya. Tutaendelea kufanya kilicho bora kwake. Tutamkuza kwenye mazingira yenye upendo yanayohimiza msamaha ambao umemea kwenye hali bora ya kuwa familia juu ya mengine yote. Sote tunahusika kwenye furaha yake sasa. Familia yangu na yako tutajipanga kuhakikisha anakuwa msichana mwenye furaha duniani, vile vile ambavyo ulimfanya ajisikie. Usiku mwema Kiernan. Uliniambia kuwa Mungu ameshika hatamu. Nitashikilia maneno hayo wakati tukiviunganisha vipande vya mioyo iliyovunjika vunjika. Tutamliwaza na kumpenda Nadia. Ni familia sasa. Mungu akubariki. So ujumbe mzito huo kutoka kwa DJ Zinhle. Nimependa jinsi ambavyo anamkumbuka Nadia na kwamba kwa sasa pamoja na kwamba ndo alikuwa ni mpenzi wake mpaka Kiernan anafariki, lakini no hard feelings, na Nadia amekuwa akimpenda sana mtoto wao Cairo. Na yeye hapa anasema kwamba yeye na familia yake sasa Nadia ni kama familia yao vile vile. Kwa hiyo upendo utakuwepo kwa muda wote.
You still want